Nyama.
Kabisa.
Bana, umetoka kutazama mchezo wa 21 wa Young Africans pia kwa KMC. Goli 1-0 so far. Mchezo ulikuwa namna gani hasa?
Mi kwangu nachukulia mfano wa maiti iliyopiga chafya. Leo maiti imepiga chafya. Msiba umegeuka imekuwa sherehe KMC kaka. Unajua kuna watu wanamwona kwa sababu KMC anashika mkia, wanadhani eti kwamba akicheza na Yanga kwamba Yanga atapiga goli 20. KMC amepambana kwa sababu uwanja ni wa kwake, anafanyia mazoezi hapa hapa, kila kitu cha kwao, mechi wao ndio wenyeji. Isije kuwa ni mechi nyepesi sana kwa Yanga, wamempa game tough sana. Lakini kwa kuwa ni vita alama tatu, mimi nimpongeze Yanga, goli la Starboy Allan Okello hapa alama tatu. Kiukweli ni mechi ngumu ilikuwa.
Unadhani pengine KMC labda walikuwa wamekuja kutekeleza matakwa ya watu wengine kama ambavyo ilikuwa ikisemekana kabla ya mchezo wa leo?
KMC amekutana na Yanga ambayo kwanza mimi kwangu mimi ratiba ya Yanga nimeona ya leo ilikuwa ngumu kwa sababu ukifunga hesabu vizuri Yanga hajaeneza masaa 72. Maana akatoka kucheza game tough kwenye matope. Game ngumu. Sidhani kama Yanga angeenda kuprovide kile kitu ambacho watu wamekizoea. Ukiangalia mbinu za mwalimu ilikuwa kutafuta alama tatu. Alama tatu wamepata goli moja, wanaendelea kuongoza ligi kwa alama 8. Mimi niwapongeze kwa kweli. Sio mbaya.
Kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua pengine imewafanya Yanga kucheza namna ambavyo wamecheza leo hii.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia leo Yanga kiasili alicheza bila winga kiasili. Kwa sababu ukiangalia kule juu hakuwepo winga, huko chini hakuwepo winga. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa sio winga pasi ya kwa temea viungo. KMC akaweka mabeki na viungo wakati wengi. Game ikawa ngumu, lakini baada ya kufanya sabu kumuingiza Buba kutanua uwanja, Allan Okello arudi kati. Unaona goli limepatikana. Nimpongeze sana, kafanya kazi nzuri.
Allan Okello anafunga goli lake la tatu NBC Premier League. So far performance wise inakuwaje?
So kwanza goli la tatu, goli lenye alama tatu ni oa, hamna goli la thamani Yanga kama lile goli la Starboy Allan Okello, kwa sababu kuna moment tunaona mashabiki wa Yanga walikuwa washakata tamaa na alama tatu leo, lakini shujaa Allan Okello anatoka nyuma anakuja kuwapa matumaini tena ya ubingwa. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri. Ni usajili bora sana ambao engineer kafanya, kwa sababu aina ya goli alilofunga, kafunga katikati ya msitu wa mabeki, kapiga engo ya chini. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri.
Nasikia lawama baadhi ya kocha, pengine kocha amechangia kuharibu mechi ya leo.
Ya, unajua shida ni nini? Baada ya kufanya sabu kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind. Unajua Yao Kouassi ni kipenzi sana cha mashabiki ya Yanga kutokana na aina ya performance anayotoa. Kwa hiyo baada ya kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind sana, kwa sababu Yao Kouassi alikuwa ni chachu ya kuanzisha mashambulizi. Kiukweli leo Yao Kouassi alikuwa anapandisha sana timu, lakini kimbinu mi kocha nimemuelewa, kwa sisi tunajua mpira, kwa sababu Yao Kouassi ni beki, Allan Okello ni mtamu akicheza kati. Yao Kouassi akiwa beki, Allan Okello anacheza winga, na Allan Okello ni mtamu akiwa kati. Kocha afanyaje? Akapunguza beki kwa sababu KMC kakaa nyuma, akaingiza winga atakayetanua uwanja, Allan Okello aingie kati. Na baada ya Allan Okello kuingia kati, unaona goli limepatikana.
Yanga sasa kwa hivi wanavyocheza roho mkononi, ubingwa wajitangazia au bado sana?
Yanga bado bingwa kwa sababu hii Yanga si imetoka kucheza dabi imechoka. Mimi kwangu naona Yanga imetoka kucheza dabi imechoka.
Lakini watu wengi waliamini kwamba Yanga ingeweza kupata magoli mengi dhidi ya KMC dhaifu ambayo ina alama 9 kwenye ligi.
Kuna moment maiti inamng'ang'ania muoshaji. Maiti inamng'ang'ania muoshaji. Kwa hiyo KMC bwana wamelazimishwa leo kufungwa. Nadhani hata wenyewe walikuwa hawatamani kwa sababu mechi bado 10. Huwezi kusema KMC ameshuka daraja, bado mechi 10. Anaweza akajipapatua akishinda hizi 9 zilizobaki, KMC anarudi juu.
Mabao hazitoshi.
Angeweza kupambana, siku nyingine anaweza akafungwa fungwa hapa katikati. Kwa hiyo sasa kwani kocha si ndio ameanza naye Yanga hadi hapa alipofika? Leo hii Yanga anaongoza ligi kwa sababu ya huyu kocha. Ni kawaida. Yaani unajua mashabiki wa Yanga haya matokeo hivyo hawajazoea. Mimi nawaelewa wanangu. Haya matokeo ya goli moja la mkononi hawajazoea, lakini mimi nawaambie tu kwamba Yanga imetoka kucheza dabi kwenye matope. Wavumilie, wavumilie kidogo.
So far sasa nini comment yako kuhusiana na game ambazo zinakuja za Young Africans?
Mimi nadhani kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi afanyie kazi makosa, kwa sababu Yanga amekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, magoli zaidi ya 5 kipindi cha kwanza Yanga wamekosa. Kwa hiyo nadhani Yanga warudi kwenye uwanja wa mazoezi warekebishe yale makosa, wamekosa magoli mengi, wamepaisha mwanangu kabisa.
Nyama. Bana, umetoka kutazama mchezo wa 21 wa Young Africans pia kwa KMC. Goli 1-0 so far. Mchezo ulikuwa namna gani hasa?
Mi kwangu nachukulia mfano wa maiti iliyopiga chafya. Leo maiti imepiga chafya. Msiba umegeuka imekuwa sherehe KMC kaka. Unajua kuna watu wanamwona kwa sababu KMC anashika mkia, Wanadhani eti kwamba akicheza na Yanga kwamba Yanga atapiga goli 20. KMC amepambana kwa sababu uwanja ni wa kwake, anafanyia mazoezi hapa hapa, kila kitu cha kwao, mechi wao ndio wenyeji. Isije kuwa ni mechi nyepesi sana kwa Yanga, wamempa game tough sana, lakini kwa kuwa ni vita alama tatu, mimi nimpongeze Yanga, goli la Starboy Allan Okello hapa alama tatu. Kiukweli ni mechi ngumu ilikuwa.
Unadhani pengine KMC labda walikuwa wamekuja kutekeleza matakwa ya watu wengine kama ambavyo ilikuwa ikisemekana kabla ya mchezo wa leo?
KMC amekutana na Yanga ambayo kwanza mimi kwangu mimi ratiba ya Yanga nimeona ya leo ilikuwa ngumu kwa sababu ukifunga hesabu vizuri Yanga hajaeneza masaa 72. Maana akatoka kucheza game tough kwenye matope, game ngumu. Sidhani kama Yanga angeenda kuprovide kile kitu ambacho watu wamekizoea. Ukiangalia mbinu za mwalimu ilikuwa kutafuta alama tatu. Alama tatu wamepata goli moja, wanaendelea kuongoza ligi kwa alama 8. Mimi niwapongeze kwa kweli, sio mbaya.
Kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua pengine imewafanya Yanga kucheza namna ambavyo wamecheza leo hii.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia leo Yanga kiasili alicheza bila winga kiasili. Kwa sababu ukiangalia kule juu hakuwepo winga, huku chini hakuwepo winga. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa sio winga pasi, alikuwa temea viungo. KMC akaweka mabeki na viungo wakati wengi, game ikawa ngumu, lakini baada ya kufanya sabu kumuingiza Buba kutanua uwanja, Allan Okello arudi kati, unaona goli limepatikana. Nimpongeze sana, kafanya kazi nzuri.
Allan Okello anafunga goli lake la tatu NBC Premier League. So far performance wise inakuwaje?
So kwanza goli la tatu, goli lenye alama tatu ni oa, hamna goli la thamani Yanga kama lile goli la Starboy Allan Okello, kwa sababu kuna moment tunaona mashabiki wa Yanga walikuwa shakata tamaa na alama tatu leo, lakini shujaa Allan Okello anatoka nyuma anakuja kuwapa matumaini tena ya ubingwa. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri. Ni usajili bora sana ambao engineer kafanya, kwa sababu aina ya goli alilofunga, kafunga katikati ya msitu wa mabeki, kapiga engo ya chini. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri.
Nasikia lawama baadhi ya kocha, pengine kocha amechangia kuharibu mechi ya leo.
Ya, unajua shida ni nini? Baada ya kufanya sabu kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind. Unajua Yao Kouassi ni kipenzi sana cha mashabiki ya Yanga kutokana na aina ya performance anayotoa. Kwa hiyo baada ya kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind sana, kwa sababu Yao Kouassi alikuwa ni chachu ya kuanzisha mashambulizi. Kiukweli leo Yao Kouassi alikuwa anapandisha sana timu, lakini kimbinu mi kocha nimemuelewa, kwa sisi tunajua mpira, kwa sababu Yao Kouassi ni beki, Allan Okello ni mtamu akicheza kati. Yao Kouassi akiwa beki, Allan Okello anacheza winga, na Allan Okello ni mtamu akiwa kati. Kocha afanyaje? Akapunguza beki kwa sababu KMC kakaa nyuma, akaingiza winga atakayetanua uwanja, Allan Okello aingie kati. Na baada ya Allan Okello kuingia kati, unaona goli limepatikana.
Yanga sasa kwa hivi wanavyocheza roho mkononi, ubingwa wajitangazia au bado sana?
Yanga bado bingwa kwa sababu hii Yanga si imetoka kucheza dabi imechoka. Mimi kwangu naona Yanga imetoka kucheza dabi imechoka.
Lakini watu wengi waliamini kwamba Yanga ingeweza kupata magoli mengi dhidi ya KMC dhaifu ambayo ina alama 9 kwenye ligi.
Kuna moment maiti inamng'ang'ania muoshaji. Maiti inamng'ang'ania muoshaji. Kwa hiyo KMC bwana wamelazimishwa leo kufungwa. Nadhani hata wenyewe walikuwa hawatamani kwa sababu mechi bado 10. Huwezi kusema KMC ameshuka daraja, bado mechi 10. Anaweza akajipapatua akishinda hizi 9 zilizobaki, KMC anarudi juu.
Mabao hazitoshi.
Angeweza kupambana, si wengine wanaweza akafungwa fungwa hapa katikati. Kwa hiyo sasa kwani kocha si ndio ameanza naye Yanga hadi hapa alipofika? Leo hii Yanga anaongoza ligi kwa sababu ya huyu kocha. Ni kawaida. Yaani unajua mashabiki wa Yanga haya matokeo hivi hawajazoea. Mimi nawaelewa wanangu. Haya matokeo ya goli moja la mkononi hawajazoea, lakini mimi nawaambie tu kwamba Yanga imetoka kucheza dabi kwenye matope. Wavumilie, wavumilie kidogo.
So far sasa nini comment yako kuhusiana na game ambazo zinakuja za Young Africans?
Mimi nadhani kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi afanyie kazi makosa, kwa sababu Yanga amekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, magoli zaidi ya 5 kipindi cha kwanza Yanga amekosa. Kwa hiyo nadhani Yanga warudi kwenye uwanja wa mazoezi warekebishe yale makosa, wamekosa magoli mengi, wamepaisha mwanangu.